Nashukuru Bwana umetenda toka mwanzo, Bwana umetenda. Ninashukuru Bwana umetenda toka mwanzo, Bwana umetenda. Hata nilipoianza safari nilianza na wewe.
Kamata na kumnyoa zile nywele. Lakini unashangaa habari inaendelea. Siku chache baadaye aliponyolewa nywele zake akakamatwa akapelekwa gerezani. Kwa nini alipelekwa gerezani? Kwa sababu walimshtaki ya kuwa ameua watu wengi, ameua Wafilisti wengi, kwa alikuwa na kesi ya mauaji. Kama kuna ndugu yako amewahi kukaa gerezani ama wewe mwenyewe umewahi kukaa gerezani, kesi ya mauaji unahukumiwa kunyongwa. Na kuhukumiwa kunyongwa maana yake rais akitia saini unyongwe, unanyongwa. Hasa huyu Samsoni kahukumiwa kesi ya mauaji. Akiwa kule ndani wakaanza kumdhihaki. Wanamdhihaki kwa sababu ya umaarufu wake. Ndivyo ilivyo hata maarufu yeyote akiingia gerezani, watu wanamdhihaki. Wako wengi wanaosema vibaya, wako wengi watakaosema si huyu jamaa alikuwa anajifanya na pesa kule mitaani, si huyu jamaa alikuwa anajifanya na magari, si huyu anajifanya amesoma. Watu wengi ukiharibikiwa ndipo wanapopata nafasi ya kusema vibaya. Samsoni siku hizo zimepita, ikatokea wameweka sikukuu ya kumsherekea mungu wao anaitwa Dagoni. Wafilisti walikuwa na mungu wao anaitwa Dagoni. Dagoni walipoweka ile sherehe ya kusherehekea habari za mungu wao Dagoni, ndipo maandiko yananiambia wakaamua kumuita Samsoni kule gerezani ili aje kucheza kwenye lile jengo, ili aje kucheza kwenye lile jengo. Jengo ilikuwa ni ghorofa. Biblia inaniambia ilikuwa yapasa watu 3,000 waliokuwa wamekaa chini ya lile dari. Samsoni anatolewa gerezani akiwa ameshatolewa macho yake, analetwa ukumbini, hawezi kuona, ni kipofu, haoni kitu. Hasa akatokea mtu ambaye alikuwa anamsaidia, kamshika mkono kumleta kwenye ule ukumbi. Baadaye akasema, niache, niachilie, nitashikilia hizi nguzo alafu nitafika salama. Unaweza ukadhani ni rafiki yako, kumbe anakuwazia mabaya. Hebu mshike jirani yako, mwambie unaweza ukadhani ni rafiki yako, kumbe anakuwazia mabaya. Unajua, mnaweza mkawa mnaimba naye kwaya, mnaweza mkawa mnasali kanisa moja, mnaweza mkawa mnakaa mtaa mmoja, mnatoka kijiji kimoja, balozi wenu ni mmoja, wengine mnatoka nyumba moja, lakini anakuwazia mabaya. Samsoni alidhani Delila ni rafiki yake, kumbe Delila anamuwazia mabaya, anamuunganisha na maadui. Kwani hujaona? Wewe unakaa vizuri, unafikiri ni rafiki yako, lakini kumbe anatamani akupeleke kwa wachawi. Kwani anayekuloga si ni anayekufahamu? Anatoka hapo anachukua nguo yako ya ndani anaipeleka kwa waganga, wachawi wanakufanyizia, alafu unakuta huzai. Sio kwa sababu wewe ni tasa, ila kwa sababu yuko rafiki ambaye ulimuona ni rafiki, lakini anakuwazia mabaya. Mwingine ni mume wako. Wakati wewe unadhani umeolewa na mume mzuri, kumbe mume anakupigia mahesabu, anaona wewe ni pesa, yuko tayari kukuua ili apate Pesa. Mwingine ni baba yako, ni mama yako, mimi sijui. Ni mzazi wako, mimi sijui. Au unaweza ukadhani ni rafiki yako, lakini anakuwazia mabaya. Hebu tumtafute rafiki mmoja, Yesu Kristo, ambaye ukilia analia na wewe, ukiteseka anateseka na wewe, hata watu wakikuacha yeye hakuachi. Hata wengine wangekudhihaki, yeye hakuachi. Anasema niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe. Ukilia nitakuwa pamoja na wewe, ukikosa chakula niko pamoja na wewe, ukikosa mavazi niko pamoja na wewe. Haraba shaka. Rafiki ni mmoja tu, Yesu Kristo. Hawa marafiki wengine wanapita, wanaweza wakacheka na wewe lakini wanakusagia meno. Wanaweza wakacheka na wewe lakini wanatamani ufe baadaye, wanatamani uugue baadaye, wanatamani upoteze.
Amina.
Unaweza ukadhani niko na rafiki yangu mzuri, kumbe ni rafiki mbaya anayekuwazia mabaya. Hebu jioni ya leo mtafute Yesu peke yake. Hawa marafiki wengine wanapita, akikupeleka hapo Mbozi Mission anakuacha. Siku ya kwanza anakuja kukuona kwa kuwa mgonjwa, siku ya pili atakuja kukuletea kamkate au chai, siku ya tatu anasema na huyu haponagi tu. Siku ya tatu anachoka, anaanza kusema haponagi tu. Kwa nini? Kwa sababu ni rafiki wa kitambo. Lakini Yesu ni rafiki yetu maishani mwetu mote. Wakati wengine wanatudharau tunaposali, Yesu anatuheshimisha. Karabako shaka. Wakati wengine wanatubeza, oh, mimi nakwambia kwa Yesu tunapendeza. Ningekuwa kule kwetu ningesema tukunogelamo. Yani kwa Yesu umomo ndo tunapendezeamo. Unaweza ukadhani ni kabinti kwa Yesu, hakazeeki kwa Yesu. Hata kama walisema huyu amechoka, akija kwa Yesu achokagi. Mwangalie jirani yako, hebu mwangalie jirani yako, mwambie hivi, wewe umechoka kweli? Nikipitaga huko mtaani, huko mjini, nashangaa watu tuliosoma nao darasa la kwanza mpaka la saba wamechoka, wamechoka, wamechoka. Lakini mimi niliye kwa Yesu utafikiri nimezaliwa jana. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni rafiki wa kweli. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, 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 hakuna. Yeye anafahamu yote, anatuongoza sisi. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Ukiwa umesimama hivyo, simama, simama sasa. Usimame, usimame. Kama miguu yako haisumbui, simama. Ya kwamba hakuna rafiki kama Yesu. Natamani kwenye semina hii tumshikilie rafiki mmoja, Yesu Kristo. Hawa marafiki tulio nao wanaweza wakatuacha njia panda. Tulipita mahali pale juu Tumeuliza tukasema Blantyre ya Moravian iko wapi? Akatuambia bado bado bado, yani bado. Tukawa mioyo yetu imefedheheka sana. Nasema ni mbali sana nini? Lakini baada ya kuanza kutembea na kugundua kumbe ni jirani kabisa, wala hapana umbali kutokea pale tulipouliza. Nini marafiki wanatukatishaga tamaa? Marafiki hawatakagi tufike. Kama una mume unataka kuolewa, usianze kuhojihoji hivi yule mwanaume vipi? Hao jamaa wataanza kukwambia yani yule ni tatizo, alafu ataanza kusema hata mimi nilikuwaga mchumba wake. Kumbe ni uongo tu. Nini? Marafiki hawataki ufanikiwe. Haleluya. Glory, glory. Natamani leo tuombe kwa ajili ya upako wa semina inayoendelea. Haleluya.
Damu ya Yesu hiyo inanena mema. Damu ya Yesu hiyo inanena mema. Damu ya Yesu, damu inanena mema. Damu ya Yesu, damu inanena mema. Damu ya Yesu, damu inatukomboa.
Hebu tuabudu pamoja. Haleluya.
Damu ya Yesu, hiyo inatukomboa. Damu inatukomboa.
Nyosha mikono yako miwili yote juu. Nyosha mikono yako miwili yote juu, alafu tumwombe Mungu. Fumba macho yako ukiweza. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya jioni hii ambayo umetupa neema. Asante kwa ajili ya kanisa la mahali hapa. Asante kwa ajili ya mchungaji wa mahali hapa. Asante kwa ajili ya wamama na wababa wa mahali hapa. Asante kwa ajili ya watoto na vijana wa mahali hapa. Jehova ndilo jina lako. Saa hii, saa hii, saa hii, katika jina la Yesu Kristo umetuleta mahali hapa. Umesema mahali popote mtakapokanyaga nimewapa kupamiliki. Nasi tumekanyaga mahali hapa, mahali pa watumishi wako, mahali pa wapakwa mafuta wako. Liko jina ambalo linanena mema kwa watoto wako. Saa hii ninatamani utuhudumie. Saa hii ninatamani utuhudumie. Wengine wanasumbuliwa na miguu, wengine wanasumbuliwa na matumbo, wengine wanasumbuliwa na viuno vyao, wengine wanasumbuliwa na macho yao, wengine wanasumbuliwa na vidole vyao, wengine na mikono, wengine Yesu. Hudumia mama huyu kwa jina la Yesu. Hudumia kijana huyu kwa jina la Yesu. Haya, hudumia, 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 hudumia kwa jina la Yesu. Touch in the mighty name of Jesus. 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 Magonjwa ya matumbo ninayaondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Yatoweke sasa, yatoweke sasa, yaondoke sasa. Tumbo la uzazi lipone sasa. Tumbo ambalo mapepo na majini yamekaa liondoke sasa. Tumbo ambalo wachawi wamekalia ili kuharibu lipone sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Shusha mikono yako ukiwa umefumba macho, shusha mikono yako. Kuna mtu mmoja ambaye mguu wake wa kushoto unamsumbua sana, kutoka kiunoni mpaka chini kwenye mapaja haya. Mguu wake wa kushoto unamsumbua. Nyosha mkono wako wewe ambaye mguu wako wa kushoto unakusumbua. Sogea hapa, sogea, sogea, sogea. Mkono wa kushoto, mguu wa kushoto unasumbua. Hata wakati fulani anapotembea unamuuma, unamuuma. Aha, sawa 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 sawa. Mguu wa kushoto unasumbua. Yes, yes. Amen, amen. Sogeze maiki hapo. Unasumbuliwa toka muda gani? Mguu wako wa kushoto? Naam. Una miezi 4. Mama hapo una mwezi mmoja. Mguu wa kushoto unasumbua. Amen. Na unauvuta kabisa. Umeanzia hapa. Ndio, sawa. Sawa. Haleluya. Amen. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako mama. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa kuwa umemleta huyu mama. Mguu wake ninaufungua sasa. Mguu wake ninaufungua sasa. Hebu mtu mmoja anisaidie huko nyuma, nyuma ya huyo. Mguu wake ninaufungua sasa kwa jina la Yesu. Touch in the mighty name of Jesus. Touch in the mighty name of Jesus. Touch in the mighty name of Jesus. Haya, funguka, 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 funguka. Naamuru funguka, naamuru funguka, naamuru funguka, naamuru funguka. Haya, upande wote wa kushoto, upande wote wa kushoto uwe salama. Haya, naumba, naumba kwa damu ya Yesu, naumba kwa damu ya Yesu, naumba kwa damu ya Yesu, naumba kwa damu ya Yesu. Pokea muujiza wako. Kanyaga hapo, nikanyage kwenye mguu wangu, kanyaga katika jina la Yesu Kristo. Upande huu wa kushoto wote awe mzima na atembee sawa sawa sasa hivi. Amen. Haya, tembea, tembea, njoo, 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 tembea, tembea. Kala lako shaka reo sanda yele roko roko sika ipanya yara rokoria lala uwe mzima, usiteseke tena kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Nyosha mikono yako juu. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Wewe ni Mungu uishiye milele. Ninautengeneza huo mguu awe mzima kwa damu ya mwana-kondoo Yesu. Amen.